الرسول صلى الله عليه وسلم أو ثوابه أو عقابه كفر. والدليل قوله تعالى: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, jambo la sita katika vitu vyenye kumtoa mtu katika Uislamu na kumwingiza katika kufuru, anasema man istahzaa bishai'in min dini rasuli sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufanya istihzai, mwenye kucheza shere kitu chochote katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au thawabihi, au katika thawabu zake, au iqabihi, au katika adhabu zake, kafar, atakufuru. Jambo la dini mtu akalichezea shere, akalifanya istihza. Kusema istihza Kiswahili pia inafahamika, au kucheza shere, akalifanyia mzaha. Atakayefanya mzaha kwa jambo lolote katika mambo ya dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwenye thawabu zake akazifanyia mzaha thawabu, au iqabihi, au adhabu zake, kafar, atakufuru. Kwa mfano, mtu akaifanyia istihzai Qur'an, akaisoma majaka majaka na kwa mzaha ili watu wacheke, akaitumia Qur'ani akaiweka mahali si pake, mtu akazitumia aya ala khilafi muradi, ala khilafi muradi llahi wa rasuli sallallahu alaihi wasallam, istihzaa katika dini. Miaka ile ya nyuma, wakati wa IPK kule Kenya, Islamic Party of Kenya, walikuwa wale wa viongozi wahubiri wa IPK wakikishambulia chama tawala, wakati huo ilikuwa ni KANU ya Moi, Daniel Arap Moi, ikawa wanakitaja kile chama kwamba ni chama cha madhalim, kisha anataja aya katika Qur'ani, kanu humu dhalimun, ha? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, kanu. Aya Allah anazungumzia Mayahudi na Mayahudi au Manasara kwamba walikuwa hawakatazani maovu wanayoyatenda, wao wanachukua aya hii, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, kanu hawakatazani munkari wanaotenda. Ndivyo makusudio ya Allah na mtume wake hayo ya kuteremka aya hii. Hii ni istizaa. Au mtu akwambia Qur'ani imetaja kila kitu, na hawa hata matulab mara nyingi waliosoma dini ndio wana tabia hizi, kwa sababu ndio wazijua aya. Wale ambao hawakusoma hawajui kwamba kuna aya. Wanasema kuna mtu alikuwa aitwa nani? Mr. Kuka. Sema kama kweli Qur'an imetaja kila kitu, nionyeshe jina langu. Ataja aya katika sura Al-Juma, watarakuka qaima, halafu watu wacheka kwa. Hii ni istihzaa bid-din na ni kufr billah. Kwa watu watahadhari, mtu jahil ambaye hakusoma dini hawezi kutoa aya kama hii. Kwa mara nyingi ni wale waliosoma soma mchwara uchwara uchwara, wamesoma dini lakini hawajui misingi ya dini. Aingia kwenye dini huku akiingiza kichwa huku kunyuma amekufuru, kiingia huku mbele kufuru. Basi hao katika msimamo sawa sawa, kwa sababu hawaijui dini yao. Kwa hiyo Qur'ani si ya maigizo, mtu akaipigia mziki akawa katika wimbo wake anasoma Qur'an au anaifanyia comedy, akasoma aya Qur'ani ovyo ovyo. Qur'ani si haiko namna hiyo. Ukifanya hivyo na kufuru. Si masala ya kwamba Waislamu watakasirika au hawatakasirika. Hii ni kufuru saraha. Kusema Uislamu wetu sote bwana, kwani wa mtu fulani.
Kufrun sarih, ya wazi kabisa. Mtu anapokuwa anaifanyia istihzai dini ya Allah tabaraka wa taala, na katika maalimu kubwa za dini ni kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au mtu akamfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufur. Haifai kumtweza kwa jambo lolote Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumchora, kwa kumfanyia maigizo na kufanya jambo lolote lile, ni kufuru billah. Ukifanya hivyo na kufuru, hata kama wadai kwamba wewe ni muumini, muumini wa dini ya Kiislamu, Muislamu, maadamu unafanya istihza na jambo lolote katika mambo ya Uislamu unakufuru. Au ukafanya istihzai jambo katika yale mambo alikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ufanye istihza ile unaonyesha kwamba una chuki nayo. Ufanye istihza na baadhi ya madhahir, na mara nyingi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi sana, lakini kuna vitu vya dhahir vinavyodhihirisha kwamba wewe una mahaba kiasi gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna watu, kuna vitu vinawaudhi, wakishakuona tu, wewe nawe pia umeweka kidevu namna hiyo, umekuta wapi? Ulikuwa huna hiyo zamani hiki. Ukiambia ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni sunna. Sunna ni hiyo tu, ni hii alafu na nyingine. Sasa wewe wafuata ipi? Kuna witri, kuna hivi. Hatujui kama wewe waswali witri au huswali, waswali rakaa mbili za kabla alfajiri au huswali, wewe na Mola wako. Lakini ziko za dhahir, miongoni mwa hizo ni salam. Sasa na hii pia, mbona wewe piga vita uichukia hii? Kama wewe imekushinda basi iwe imekushinda kwa sababu ya udhaifu wa nafsi yako. Lakini sasa tena wewe wajenga chuki, hufurahishwi na kufanya istihzai juu, ukawabeza watu na ukawafananisha na kadha wa kadha, na hali ya kuwa umeshikamana na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo huidhuru isipokuwa nafsi yako, hakuna unayemdhuru, hakuna unayemdhuru, wajidhuru mwenyewe kwa sababu waichagulia kufuru katika nafsi yako. Kwa haifai kufanya istihzai katika dini. Kadhalika katika thawabu, sema mimi vijithawabu hivi sivitaki, vijithawabu vyenyewe vijidogo namna hiyo. Kama huko peponi basi nisiingie. Mathalan mtu asema maneno haya, kama ni pepo basi mimi nisiingie. Maadamu peponi huko wewe, ukikuona umeingia peponi mimi natoka. A'udhu billahi min dhalik. Kuna wengine wanafikia kusema hivyo, mimi nikienda huko nikikuta fulani yuko peponi mimi siingii. Na'udhu billahi min hadha alqawl, min hadha aliftira. Hii ni kufrun billah. Kwa hiyo pia vile vile kufanya istihzaa kitu katika thawabu na malipo ya Allah tabaraka wa taala, au iqabihi, au adhabu zake, ukafanya istihzaa katika nar, mtu akafanya istihzaa na moto wa Allah tabaraka wa taala, sema uko sisi ndio watu wa motoni, nyinyi ndio watu wa peponi, sisi ni watu wa motoni. Mimi nikienda motoni, usije ukaja kutuomba moto sisi, mimi sikupi moto. Mungu anazungumza kama vile jambo sahali hivi, lakini si jambo dogo, ni jambo kubwa. Jambo hili la mtoa mtu kwenye Uislamu. Hii ndio Uislamu ulifahamu kwamba haya ni katika mambo yenye kumtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo sisi tukafikisha, na ndio maana ilikuwa tuwafundisha wanafunzi hapa, lakini tunaona pia itosheki tuyazungumza haya moja kwa moja katika speak. Watu wengi, lakini tunajua katika hao wengi wachache wasikiliza na wapata faida. Kwa mtu afahamu, na hii ni katika sehemu ya kufikisha. Tunaona sisi tumefikisha ujumbe huu. Haifai kufanya istihzai katika dini, kucheza shere dini, jambo lolote la dini usilifanyie mzaha, bali tumekatazwa hasa tusikae na wenye kufanya mzaha katika dini.
Kwa hiyo masala ya kufanya istihzai katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mafunzo aliyokuja nayo kuanzia Qur'ani na Sunna na mingineyo katika mambo, ukaifanyia istihzai swala, pengine ukafanya mchezo wako wa maigizo alafu ukaigiza swala, na wengine ufanya maigizo wao wakasema hii swala ya Kiwahabi sasa tuigiza, wakaigiza. Swala si kitu cha kuigiza cha maigizo. Hakuna masala ya comedy katika Uislamu, hakuna tamthilia katika Uislamu. Kwa hiyo hilo ni jambo lisilofaa. Kadhalika kufanya istihzaa na adhab, kufanya istihzaa na thawab, hayo yote yanakuingiza katika kufrun billah. Innal abda la yatakallamu bilkalima, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mja anaweza akazungumza neno. Innal abda la yatakallamu bilkalima ma yatabayanu ma fiha, haimbainikia yaliyomo ndani yake, hajui uzito wa neno alilozungumza. Mtu anaweza akarusha rusha maneno tu akatamka, asifahamu uzito na kima cha yale maneno aliyoyasema, akachukulia kwamba ni mambo sahali. Yahwi biha fi nnar, akaporomoka kwa neno hilo kwenye moto, neno hilo likamtia motoni. Anazungumza neno innal abda la yatakallamu bikalima ma yatabayanu ma fiha, hakika mwanadamu mja anaweza akazungumza neno ikawa halimbainikia, hajambainikia yale yaliyomo katika neno hilo. Yahwi biha fi nnar, ikawa anaporomoka kwa neno hilo ndani ya moto, ikawa neno hilo ikawa limemtumbukiza katika moto, likamwingiza katika nari jahannam. Abada ma baina almashriqi walmaghrib, umbali wa baina mashriqi na maghrib, bali katika moto anadidimia kwa sababu ya neno moja amelizungumza, hakujali yeye. Sasa mtu aangalie maneno anayozungumza, maneno mengine yatakuingiza katika mahali pabaya, kwa sababu ukishatoka kwenye Uislamu ni kwamba wewe fi nnari khalidan fiha mukhallada abada alabidin, naudhu billahi min dhalik. Si jambo dogo hilo.